Endapo kufanya Bible study au kuingia katika neno. Naomba tu Bwana, mawazo yetu, subconscious mind, nuru iliyo ndani ya neno lako, Yohana Injili 1 mstari wa 5, ikatuangazie, ikafukuze na kuhamisha giza yote ya kishawi na kishetani, ili nuru yako iliyo ndani ya neno lako ikatuongoze katika ushindi na uzima. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Haleluya. Ni vizuri tushangilie Bwana kama mawe yaliyo hai. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome hizo sentence kama tatu. Hebu sikia. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Mstari wa 3, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huku katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashitumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa na moto. 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Niliashiria mstari wa kwanza ili nimalizie naye usikie hii. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikiwa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipo kuwapo Shushani Gomeni. Huyu Nehemia ni mtu tu kama wewe, kiumbe mwanadamu kama mimi, na alikuwa katika kazi zake za kila siku. Mahali alikuwa ameajiriwa na mfalme, na wewe umeajiriwa na bosi wako, na wewe ndiye bosi wako mwenyewe, uko na biashara zako. Kila mtu ako na shughuli zake na kila mtu yufanya kazi. So jambo la kwanza ni kuangalia kuona katika Biblia Mungu anatafuta wafanyikazi. Kwa jirani, ambia jirani yako, Mungu anatafuta wafanyikazi. Unajua mtu mwenye kukosa kufanya kazi anakuwa mtu wa kuvuruta watu. Kusema twende safari hii hataki, kwa sababu yeye amekuwa mzembe, ni mlezi. Lakini mtenda kazi, mchapakazi, yule mtu ana uzoefu wa kufanya kazi, mikono yake, mwili wake haujaganda, yeye anafanya kazi. Na hawa ndio watu Mungu anatafuta katika kazi ya huduma. Ikawa huyu Nehemia au Nehemia akawa yeye mahali yupo ni kama mtu alitoka nchi ya kwao akaenda ugenini kufanya kazi huku. Alikuwa ametoka Yerusalemu na alikuwa mbali na mji wa Yerusalemu, na habari zikamjilia kujua kwamba kuna watu walikuja wakapiga mji wa Yerusalemu, wana wa Israeli wakatekwa nyara, kuta za Yerusalemu zikabomolewa, malango zikabomolewa, hamna chochote kilisalia, kwa sababu baada ya ubomoaji kuliachiliwa moto na watu wakatekwa, wakaondoka hapo wakiwa mateka. Sasa akiwa katika ikulu, State House ya mfalme, akasikia hizo habari, akaletewa na wale ambao Walikuwa karibu na yeye, wadani wake, watu wa habari yake, the relatives. Kumaanisha hata Wakristo sisi ni marelative. Ndiposa tunaitana kaka, brother, sister, dada. We are brothers and sisters. Habari ikamkujia. Na wakati habari ilimkujia, ikawa imemgonga sana, akasononeka rohoni, akawa so much depressed. Akafinyilika sana. Na kwa sababu alipata habari kwa ukamilifu, ikawa ameingia katika maombi na kufunga, funga saumu, akaingia katika maombi. Nataka nichore picha kwa mtu. Chore picha kwa mtu. Usikafikirie Yerusalemu iko mbali Israeli. Jiangalie wewe mahali utokako nyumbani. Jiangalie maisha yako. Ni kuta gani zimebomoka za kimaisha? Ni kuta gani zimebomoka za ndoa, za kazi? Angalia siku zile corona, magonjwa yalikuja katika dunia hii. Biashara zilititia. Mpaka wa leo kuna biashara hazijaamka. Mimi najua hata kuna huduma, kuna wachungaji walifunga kanisa, kauza vyombo, kauza kila kitu, mpaka wa leo hizo huduma zilititia, izidorora, hazikuamka tena. Watu walikuwa wameajiriwa na makampuni, kwa sababu ya kiuchumi ikaenda chini, kampuni zikafungwa, hawana kazi tena, kuta za kiuchumi zikabomoka. Nataka nifungue mtu, nataka nifungue mtu. Kuna watu wamezozana kifamilia, kuta za ndoa zikavunjika, malango za ndoa zikavunjika. Mwaka jana, mwaka 2025, ni kuta gani katika maisha yako zilivunjika? Ili katika mwaka huu 2026, tulitoka 2025 tukaingia 2026. Ni kuta gani zinahitajika zikasimamishwe tena? Ni malango gani tunahitajika tukayajenge, tukasimamishe tena? Tumesoma hii habari kwa sababu siku ya leo ni kwa utangulizi tu, is just an introduction. Nataka mtu anielewe vizuri sana. Hawa ni watu. Mtu wa kwanza jina lake ni Nehemia. Huyu mtu akasikia hiyo habari. Alisikia nini? Yerusalemu kuta na malango zimefanya nini? Zimebomolewa na zimechomeka. Aha. Naona zimebomoka na zimechomeka, kuta na malango. Nataka mtu aangalie katika hali ambayo tunasema ni hali ambayo ni ya kiasili, physical. Physical. Ikiwa huu ni ukuta, ukuta. Aha. Kuna maeneo ambayo tunaita ni malango. Hiyo ni malango. Ikawa pengine kuna zingine, kwa sababu mji hawezi kuwa na malango moja. Kwa sababu watu walio ndani Wako na mali zao, wako na manyumba, watu ndio wanaishi huku. Kila kitu ambacho ni cha kwao kiko ndani, kimezingirwa. Ni kama vile kanisa hili, nyumba hii, kuna madirisha na milango. Ukifunga tu hamna kuingia ikiwa huna funguo. Ubomoe, unakuwa mwizi, unakuwa mtu mbaya. Kwa hivyo huyu Nehemia alipata kuelewa ya kwamba mahali alizaliwa, where he was born, birthplace, mahali forefathers wamezikwa, pametekwa nyara na hakuna kitu kiko sawa. Hiyo maneno ikamgonga, akasikia kweli, siwezi nikakaa hivyo, lazima nibadilike, lazima nifanye kitu. Akaingia katika maombi, prayer, fasting. Sababu hiyo maneno it gave him fear na depression. Akaona I need to be responsible, nitafanya nini? Nitaajibika vipi? Sasa hii ni ukuta ulikuwa sawa. Wenye kubomoa walikuja wakabomoa malango, wakabomoa ukuta. Saidia na hiyo kitu tafadhali. Wakabomoa malango, wakabomoa ukuta, manyumba alikuwa ndani yakabomolewa, visima vya maji wakaharibu, ikaachwa ikiwa magofu, ruins. Eh? Hii kitu ikaachwa ikiwa nini? Ruins. Kwa Kiswahili ni magofu, ikaachwa ikiwa magofu. Sasa wakati Nehemia ameletewa hii maneno, hii ndio ilimgonga, akawa na shauku ya kwenda kujenga ukuta na malango, kujenga ukuta na malango ambazo zilikuwa zimevunjwa na watu wabaya na zikachomwa. Swali langu na nataka ni ujiulize, ni malango gani katika maisha yako? Ni ukuta gani katika maisha yako imebomoka, imebomolewa? Tuanze na malango. Niambie tu, ni nani anaona ni malango gani inaweza kuwa imevunjika katika si yako, lakini katika kibinadamu ni malango gani? Which doors, which walls get broken? Ni ukuta gani zinaweza vunjika za kimaisha? Niambie, niandike tu.
Morality.
Eh?
Morals.
Morals, good. Walls of morals, good morals. Apigiwe makofi. Aha. Haya, okay, ukisema moja unanyamaza. Mwingine sasa. Hii kitu nahisi. You know, lazima tu active. Yes.
Relationships.
Relationships. Aha. Walls of relationships. Kama iwe tuseme nini? Watu walikuwa marafiki, si lazima iwe ni ya ndoa, wanaweza kuwa business partners. Relationship ikavunjika, sasa hiyo partnership imeharibika. Aha. Ukuta mwingine, fellowship, ushirika. Ushirika. Ushirika ukivunjika wa mtu na mtu, Hiyo kitu imebomolewa. Ushirika wa kanisa ukivunjika, kila mtu anakuwa kivyake, kanisa inaisha na watu wanakuwa bure, wanakuwa attacked by the devil. Kwa sababu wakati walikuwa fellowship kulikuwa na ukuta na kulikuwa na malango. Sasa kwa sababu ukuta wa ushirika umevunjika, shetani anaweza pitia anywhere. Hata hakuna malango, hakuna nini, hakuna ukuta. Yes, that's good. We are going somewhere. Somebody, mtu mwingine, ni ukuta gani unavunjikanga? Eh? Business, yeah. Biashara yako, business yako ikikosa ukuta umeisha. Na biashara inakosa ukuta kivipi? Wakati una mismanage pesa za kazi, wakati una mismanage pesa za kazi, unabomoa ukuta wa biashara yako. Wakati wezi wanakuja, wanavuja biashara yako, wanachukua mali, wanabomoa ukuta wa biashara yako. Aha, what else? Ukuta gani? Ndoa. Sijui kwa nini mnanyamaza. Ndoa. Na hapa ndipo shetani ameingilia sana, anaitwa mvunja ndoa, the demon of homebreaker. Eh? Hapa kuna pepo inaitwa demon of homebreaker. Kuna shetani au pepo ya kuvunja ndoa, mvunja ndoa ni nyingi sana, na hiyo ndio inabomoa ukuta wa ndoa. Ehe. What else? Yes. Eh? Good. Yes, afya. Unaona? Wakati magonjwa inagonga mtu ndani ya mwili, ukuta wa afya unabomoka. Yule mtu akikosa kupata tiba kwa haraka, yule mtu anatitia kwa sababu ukuta umevunjika. Aha, mtu mwingine. Yes. Education. Ehe, masomo. Unaona? Wakati msichana anaanza kusoma alafu akakosa kuingia katika laini ya masomo, akaingia katika laini ya relationship, eh? Anatundikwa ball, masomo inafanya nini? Anaenda kuchapa mpira kwa sababu yeye amekuwa na ball. Ukuta wa masomo yake imefanya nini? Imetitia, imebomoka. Aha, kitu kingine? Yes. Eh? Aha. Wealth and finances. Unamaanisha nini? Aha. Hata ni Biblia katika Proverbs. Mali yako ile ambao umetafuta na jasho lako katika uzeeni wako au wakati unaanza kupeleka watoto shule, it is a shield. Inastahili kuwa protection. Mali ni protection. Hallelujah. Ehe, mtu mwingine hapo? Yes.
Spiritual walls.
Ehe, kuta za kiroho. How do you put it? How do you put it? Yes, I get you. I get you round. Spiritual walls. Inaitangwa nini?
Will be backsliding. Backsliding.
Ah, uko mbele sana wewe. Uko mbele. Spiritual. Ehe, kitu kama backsliding. Si unaona? Tuko kanisani, mtu ameokoka. Mnanisikia? Mtu ameokoka. Lakini hakutilia maanani mambo ya kiroho. Anakaa tu lelelele, anatembea na hawa. Kama hiyo tulipita Disemba, kuna watu wanakunywanga soda, ndio iko na rangi kama ya soda, lakini imewekwa vitu vingine, anakunywa.
Wale wamezoea, lakini wewe ukikunywa tu nusu glasi unaanza kuleta maneno mengine. Na hiyo ndio walikuwa wanataka. Unatembeaga vizuri, unaanza kutembea hivi na ni msichana. Wanakuangalia tu, alafu wanakubeba, wanachota kutokea hapo kuta zako za ubikira zimeharibika. Yaani uloka virgin. Kuta zako zimebomolewa. That's it. Aha, somebody else? Yes. Yeah? Church. Oh. Trust the faithfulness in God. Aha. Unaona? Hiyo inatiririka kama hiyo ingine tu. Mtu anakosa kuaminika kwa Mungu. Unajua sisi sasa tukitoka hapa tunarudi mtu katika makao ya kwake. Hakuna mtu anakuangalia usiku mchana. Lakini kuna jicho moja tu, si macho, jicho moja tu lazunguka kila eneo la dunia. Na Mungu anaona kila kitu, hata kile kiko ndani ya rohoni, hakijasemwa, hakijatoka, God anaelewa. Sasa watu wengi hawajafahamu ya kwamba Mungu anatuona au anawaona. Wanaenda kutenda kile wanataka. Leo Jumapili wanakuja hapa wanatuambia, "Hey, bless God. When I was with God." Na hakuna mahali ulikuwa na Mungu. Mtu amekuwa kivyake, ikiwa ni mwanaume alienda akahang koti yake kwa mwanamke mwingine, ikiwa ni mama naye anajua mahali alifanya. Yaani lazima tuwe faithful, faithful. Lazima tuwe trustworthy kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, actually hii ukuta hupatia mtu protection. Okay. Nazo gates ni malango gani? Ni gates gani? Kazi ya malango ni nini? Allow the good. Stop the bad. Hiyo ndio kazi ya mlango. Mtu hata angoke na hutaki aingie, utamfungulia. Ukitaka afungue, si unamfungulia tu. Yes? Niambie malango ni malango gani zinabomolewa za kimaisha? Huh? What gates?
Getting a job.
Hmm?
Having a job.
Losing a job.
Yeah, losing or getting one.
Aha.
Moving to
Aha. Somebody else? Kwa sababu hiyo mlango ndio ulikuwa unafungua pesa zinaingia. Yako sawa. Hiyo iko sawa. Aha, jambo lingine. Watu wa Mungu, what is a gate? Ah? Entrance, yes. So ikiwa imebomolewa, anything can come in. Mahali ambapo hakuna mlango, si kila kitu inaingiaga. Tafsiri hiyo, kwa sababu hiyo neno ni very pregnant. Tunataka neno ambalo halina maana nyingi. Tupatie neno ambalo ni rahisi. Okay. Malango, yes. Hiyo unasikia inataka kutoka, hiyo ndio. Yes.
Before I answer clarification, ni malango gani inafunguliwa, imebomolewa?
Huh?
Hebu clarify swali.
Unajua tulisema hii kuta ni ya kuprotect mtu. Usiangalie Yerusalemu.
Binadamu kiumbe, mimi kiumbe binadamu, kiumbe mwanadamu, ndio malango zake zimevunjika. Usikaona kama tunajiripiti. Yes.
Perversion.
Eh?
Perversion.
Perversion ni kusema lugha rahisi, kuwa perverted ni mtu tu amefanya nini? Eh? Immorality. Ehe. Tuko naye upande ule. Ehe. Yeah. Aha. Yes, yes.
Drunkenness.
Eh?
Drunkenness.
Yeah.
Drunkenness.
Aha. Yes, Pastor Tim. Yeah. Divorce. It is true. Kwa sababu ndoa hapo imekwisha. Yes, we are going somewhere now. Yes. Bankruptcy. Kufilisika. Bankrupt. Nispelia sasa bankrupt. B is bankrupt. B C O. Yeah. Aha, somebody else. That's very important. Yes.
Bitterness.
Aha. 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 Naona tumefunguka, tuendelee. Eh? Good. And forgiveness. Yes. Yes. Tuongee wapendwa. That is where the truth is. Yes. Yeah, it is poor health. It is covered there. Yes, somebody else? Just try.
I just try.
Yeah?
Human rights violation, violation of human rights, violation of human rights, violation of rights.
Huh? Oh, violation of rights.
Human rights, yes.
Uh-huh.
Not human. I beg again, I beg your pardon.
Be control, control.
Rights.
Kila mwana shida.
Yes, somebody else?
Mistrust.
Yeah?
Mistrust.
Mistrust. Aha. Ifike hapo, ifike hapo. Now, why are you muting me? Allow me to speak. Hakuna simu. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujipime. Leo ilikuwa ni utangulizi tu. That is introduction. Nataka mtu ajipime tu. Hizi ni kuta zimeanguka. Umeona? Tabia nzuri ya Mkristo, ya mtu ameokoka, imevunjika. Mahusiano, ushirika, biashara, ndoa, afya, masomo au elimu, utajiri na rasilimali, mambo ya kiroho, mtu anarudi nyuma, na uaminifu. Wakati kuta imezingira mtu, awe na afya njema, awe na ushirika. Hebu soma Hebrews 10 verse number 25.
It's called the power of fellowship. Nguvu ya ushirika. 10:25. Mtu asome kwa haraka.
Not forsaking the assembling of ourselves together, as in the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Unaona, kuna watu wako na tabia au desturi ya kukosa au kukataa kukutana na wengine, ushirika kanisani. Kuna ushirika wa familia kama baba na mama wameitana nyumbani. Unaona, ikiwa watoto ni sita, ni watu wamekomaa, unaona watatu wanakuja, wawili wanakataa, au mmoja tu ndiye anakuja. Ni ushirika wa kifamilia, mzazi ameitana nyumbani. Ushirika tuko naye kanisani. Kanisa nyingi tuko na HBC, Home Bible Churches. Tuko na maushirika, maombi, kufunga saumu, tuko na mkesha. Unaona mtu anataka kukaa kivyake. Biblia yatuambia tusiwe kama hao ambao hawataki kukutana katika ushirika, bali tutiane nguvu, tutiane nguvu. Tukiangalia tukiona ya kwamba siku ambayo ni ya kurudi kwa Yesu Kristo yakaribia. Tukutane. Ushirika, ushirika, fellowship. Hata katika ndoa, marriages. Kuna ndoa ambazo zina ushirika, mume na mke hawana ushirika. Ni kweli ni mume na mke, lakini wanakuja tu ni kama majirani. Hata majirani wazuri wanasema hai, hai. Hawa hata kusalimu hakuna salamu. Sasa ndoa imevunjika kwa sababu kuta ya ushirika imevunjika. Si Mungu anisaidie na akusaidie sana. Ni wakati umefika tuanze kujenga sasa. Nehemia ni mfanyikazi. Wewe na mimi tu wafanyikazi. Na wakati umefika sasa tuache kulegea legea, tuache mchezo, tuanze kufanya kazi. Kuta hizi zilivunjika mwaka jana, lazima tutengeneze, tujenge mpya. Malango lazima tuzimbe hizi sasa, kuta zisimame tena, tukae ndani ya ulinzi, tukae ndani ya protection, tuwe na afya njema, tuwe na pengine mtu alikuwa mlevi mlevi, achana na pombe, okoka, afya yako irudi vizuri, kula vizuri. Pengine mtu alikuwa yochapa mke wake au mke alikuwa yochapa mume wake, wacha kuchapa mume wako, wacha kuchapa mke wako, rudi, funga hizo kuta ziwe sawa. Pengine biashara yako ilivunjika ikabomoka, ni wakati wa kujenga ukuta wa biashara ili upate mali, familia isimame. Na unaangalia mahali familia, unaangalia mahali biashara ya familia ilivunjika na unaziba. Hiyo ndio kujenga. Ikiwa ni masomo huku anaye ya kutunza management, unakaa chini unafundishwa na mtu ambaye anaelewa biashara hiyo, unafunika, unaziba ukuta usibomoke, malango kusiingie vitu ya kuharibu vitu katika biashara yako au ndoa au afya yako. Hii ni vitu sisi inatupata. Na ukiangalia hivi, tunaongea kuhusu watu ambao wako kanisani. What about the community? Community itakaa namna gani? Sisi ndio community, si ndio? Tukitoka hapa turudi nyumbani. Usiangalie watu walio katika community kama ni watu wako mbali. Hapana, ni sisi tu turudi ndani ya community. Ikiwa tuko na bad morals, kuna immorality, ulevi, kuna madivorce, bitterness and forgiveness, all these things, unaona kunaanza kuwa na community mbaya, na ni wale tu wako tu kanisani, majina yao ni ile tu ya Kikristo. Sitaki kutaja, usiseme ati nakuonea mabaya. Hapana, ni wale wale tu. Hii inahitajika sana tuangalie hii mambo kama vile Nehemia aliangalia, roho zetu zifinyirike. Seme, oh God, mwaka jana nilikaa katika udanganyifu sana, nilipora watu, Kukona. Mwaka huu nafunga hiyo mlango, sitakoni mtu. Mwaka jana sikuenda kuvisit mzazi wangu. Imagine, sikuenda kuvisit mzazi wangu. Hiyo sasa mlango nimefunga. Lazima niwe mwaka huu ninaanza kwenda kuangalia wazazi wangu. Angalia. Sasa unaanza kutengeneza kuta ambazo zilivunjika. Kuta ambazo zilivunjika. Sikuwa na mahusiano mazuri na kaka, my brother au my sister. Kuna watu hawaonanagi kifamilia. Na ndiposa unaona wazazi wakiitana hawaendi. Na mko hapa na wengine mnanisikia kutoka mbali. Hamuendagi nyumbani. Kwa sababu huyu anakuja na vitu vya kwake. Wengine huja na gari na si mbaya. Anakuja na meko, sijui anakuja na nini. Yeye hataki mke wake apike na zile kuni kuni, asipotee macho, na watoto wanalala kwa gari akiwa na kelele, alafu anaenda kulala kwa hoteli. Na si mbaya, lakini wewe ulitoka wapi? Hiyo kuta unaonyesha mtoto nini? Hata ikiwa kuna funza au kuna chawa, akae hapo akuliwe kidogo wa experience. Ajue kuna vitu kama hivyo. Ikiwa kuna kunguni, akae hapo aumwe, ajue kuna kunguni au kwa mamwiko, aone tu. Tuwe basi unasema nini? Ni kweli, hii ni maisha. Nilienda kuvisit mama yangu, one of my grandchildren, mjukuu wangu. Akawa mama yangu ako na hii vitu, sinaitangwa nini? Kwa Kiswahili inaitangwa ni hii vitu inameanga kwa ngozi. Bats. Si ndio Kiingereza ni bats? Anamuguza anamwambia, Maito, mami, hii vitu hivi wadudu, wadudu. Na akaachiliwa aguze. Kaambia hiyo si wadudu. Naona? Hata mimi niko na mmoja hapa wangu mjukuu. Aniangalianga hapa niko na hiyo kitu hapa. Anauliza hii kukaa ni nini? Naambia hii ni maridadi ya kukaa. Sasa najuaga ni maridadi ya kukaa. Na mimi nikizeeka nitakuwa na maridadi. Namwambia pengine because I don't know. Mwingine akaniangalia akagusa hapa akaniambia, lakini kukaa mimi nataka nywele kama yako. Na wote wanaitwa kama mimi. Ni vijana wa kiume. Mimi nataka hii. Hajui hii ni upara. Ni mmomonyoko wa udongo. Au wa nywele. These are the experiences. Mtu aelewe. Nataka nifungie hapo kwa sababu ilikuwa introduction. Fikiria, think. Lazima mwaka huu tufunge malango. Hatuwezi kaa kiholela holela. Ikiwa mwaka jana ulikuwa unakulaga kilo moja ya nyama ukiwa peke yako na unakuja nyumbani bila kitu, hata matumbo, mama anakuangalia hivi tu anasikia harufu. Hiyo lazima ufunge. In Jesus name, asante pastor. Hiyo lazima ufunge. Sio unakula tu unakuja nyumbani unasema, wajua mimi sisikii vizuri, nataka maji tu. Nyama ya nini? Ni kwa sababu hakuna nafasi ya kuweka kitu ingine. Na ndiposa usiku unakorota, unaletea watu ndoto mbaya kwa sababu ulikula peke yako. Beba hiyo kitu leta nyumbani. Haleluya.
Amen.
Si wa mama mngenipigia makofi mkikazi. Nyama ikuje mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia. Nataka niongee na mtu. Ikiwa kuna kitu hukufanya mwaka jana unasikia kweli mimi nitafanya mwaka huu. Hiyo ni maono, aje anzia kuifanya, kuipangia kuifanya. Haleluya.
Amen.
Na ni ya muhimu kwa sababu ikiwa kuta itakuwa sawa, familia imesimama.
Amen.
Wewe ni kijana barobaro, ikiwa kuta yako umeziba vizuri na malango umefunga, utasoma, utamaliza masomo yako. Ikiwa uko katika chuo kikuu ya Kimathi, katika Nyeri National Polytechnic, utamaliza kwa sababu kuta zako ziko intact. Haleluya. Na utaendelea vizuri. Na wewe mwenye ndoa, funga kuta zote. Rudi nyumbani mapema wewe mbaba. Rudi nyumbani, cheza na watoto. Usiwe wewe ni stranger. Unatokaga saa 11, unarudi saa 5 usiku. Mpaka mtoto anaweza uliza, Ni hii kimutu mami, hii kimutu inakujaga ni gani? Inasikiaga tu kimutu. Wajua hajafungua macho, hii kimutu tu ni gani? Ona sura ya mtoto wako vile anakuwa. Uone kama ako na madimples, ako kama yani muangalie vile anakuwa, the milestones. Hata mchike saa ingine anakupupulia na kuzuzulia, unaona vile ya kulea mtoto ni nini. Badala ya kuja tu mtoto akikuja unachika ni kama kitu ambayo inaweza choma wewe. Chika vizuri ili kuta ziwe sawa sawa. Na ikiwa ni hivyo utaendelea vizuri. Utajua wakati sukari imeisha, unga imeisha. Kwa sababu wewe uko ndani ya nyumba. Wewe si IDP, uko ndani ya nyumba. Hiyo mambo yote ikifanyika. Sio mama anakuambia, ai, sitima ilipotea juzi ya jana, juzi ya juzi ya juzi ya jana. Kwa sababu unakujaga na giza, unatoka na giza, hata hutakagi stima. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ili kuta tuzibe vizuri. Community lazima tuiangalie kwa sababu sisi ni part ya community. Huwezi ukatoka hapo unaenda kuchafua huku. Tunakujua hapa kanisani wewe umeokoka, lakini huku wewe ni mzushi. Haiwezekani. Let us be careful tuzibe hizi. Haleluya. Tuondolee hiyo capture that, tuondolee. Kuna mtu amesoma kitu? Haleluya. Si tupige Yesu makofi. That's very good. Kuna watu walikuwa wanaitwa Waberea na wangali wako hai. Sasa tumeanza kuwa Berea sisi, tusome kabisa kabisa tuelewe. Bwana Yesu asifiwe.